Leo limefanyika bonanza la watu wenye ulemavu ambapo watu wenye ulemavu wa kila aina wameweza kushiriki bonanza hili, watu wenye ulemavu wa ngozi, watu wenye ulemavu wa macho, lakini pia hata watu wenye ulemavu wa viungo. Bonanza hili limefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Msamvu mkoani Morogoro hapa, na bonanza lenyewe lilianza kwa mgeni rasmi kufika katika viwanja hivi vya shule ya msingi Msamvu ambapo ndipo limefanyika bonanza lenyewe. Baada ya mgeni rasmi kutulia kwenye kiti chake, watu wenye vipaji mbalimbali wakaingia katikati ya uwanja, ngoma za asili zikapigwa, Zuchu na sukari yake vikaimbwa, Yope nayo ikachezwa, wenye kuluka wakaluka, wenye kukata viuno wakakata.
Na simpimi wala akitaka nampa aisukari, nampata sukari, nampata sukari, nampatia sukari, nampatia mlote. Kwa nini kashanogewa? Dambua, dambua.
Waswahili wanasema mwenye ngoma hakai chini. Mgeni rasmi akaona kama noma na iwe noma, akaweka shida chini, akainua mikono juu, akaingia kati kati ya uwanja, vumbi likatimka, mabega yakatetema. Baada ya burudani ya kucheza na kuimba, michezo ya kukimbiza baskeli ikaanza. Refarii akapuliza kipenga, wenye kujaza upepo wakajaza, mstari ukachorwa, ikahesabiwa 1 mpaka 3 na mashindano yakaanza.
1, 2, 3.
Hehe, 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 hehe. Na huyu nadhani ndo atakuwa mshindi, maana amewaacha wenzake mbali kweli kweli. Huyu ndo namba 2 na huyu ndo namba 3. Baada ya michezo yote hiyo, risala ya watu wenye ulemavu ikasomwa kwa mgeni rasmi. Hakuna msiba unaokosa kwao. Lawama zote katika risala hii zikawaangukia viongozi wa serikali.
Ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na ucheleweshaji na utekelezaji wa upatikanaji wa mikopo katika vikundi vya watu wenye ulemavu licha ya kufanikiwa vigezo na taratibu za upatikanaji wa mikopo hiyo, ikiwa ni pamoja na kusajili vikundi vyenye watu watano na kuendelea. Wana vikundi licha ya kufanikisha hayo yote, lakini bado hakuna majibu ya kuridhisha kutoka manispaa.
Mgeni rasmi akasimama tena kujibu hoja za risala hii.
Walemavu wote kwa ujumla, wengi wenu mnashindwa kujiunga kwenye vikundi, lakini fursa zipo, fedha zipo, lakini walemavu hamjitokezi kuja kuchukua zile fedha. Mnabaki nyuma nyuma, mnalalamika.
Katikati ya hotuba ya mgeni rasmi ikaanza minong'ono kutoka kwa watu wenye ulemavu, wengine wakinong'ona wao kwa wao, vimemo vikasogezwa kwa mgeni rasmi, wengine wakaamua kupaza sauti kabisa kuongezea changamoto walizonazo.
Tunasumbuliwa, sio leo, mvua yetu jua letu.
Kwa nini hamjapata mikopo wakati tayari mmeshakidhi vigezo vya kimanispaa? Kwa nini hamjapata mikopo?
Tunazungushwa mheshimiwa, tunazungushwa vibaya sana mheshimiwa, sana.
Mnazungushwa vibaya
Tukifika huko tunarushwa mpaka huyo mama mwenyewe, huyo mama maendeleo, mimi najibu kwa wote, mimi najitoa mwanga. Sisi tunasumbuliwa vibaya mno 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 na tunanyanyasika. Hata tukifika kwenye kata tunasumbuliwa, sio leo.
Tuko CCM mkoa. Mimi nazungumza hilo mbele ya umati wangu waliopo. Sisi tunasumbuliwa.
Nimekusikia sana.
Hata watu wengine kama sisi hapa, wengine wana vikundi kwa muda mrefu, sisi kama sisi muda mrefu, huu mwaka wa 3.
Hili jambo la nyinyi kuzungushwa wakati mmekamilisha taratibu zote, sisi madiwani hatulikubali. Tunalipinga kuanzia Jumatatu ya kesho kutwa. Maana mchuzi wa paka unanyoa ukiwa wa moto. Kwa sababu tutaenda pale manispaa na tutawasha moto. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa jamii inayowazunguka walemavu, tusiwatenge wala kuwanyanyapaa walemavu, ni watu kama sisi. Natoa wito kwa jamii kuwapenda na kuwajali walemavu. Na kama hamjui, na mimi ni mlemavu. Mimi mgeni rasmi ni mlemavu.
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Ulemavu wangu kama sijakwambia huwezi kujua.
Lakini je, watu walioandaa bonanza hili wanalizungumziaje bonanza hili?
Leo hii tulikuwa na mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mabonanza kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lengo kuu kabisa ni katika kuhakikisha kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ugawaji wa mikopo katika 10% ile 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 2% kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Na kiuhalisia kundi la watu wenye hali ya ulemavu nimekuwa ni kundi ambalo limetengwa sana. Kwa hiyo na changamoto ambayo inawapata wakikopeshwa zile pesa zile katika kama ambavyo sheria inavyotaka katika zile 2% waga hawarudishi. Kwa hiyo sisi kama Si Tanzania Organization kwa kushirikiana na viongozi wa serikali na viongozi wa siasa tukaona tuwaletee mafunzo ya nadharia na vitendo.
Jina langu naitwa Nicholas King, mwana Rusi, mwana wa Pakaya, na hii ni Wasafi TV kutoka Morogoro.